Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naombeni mnisamehe kwa suala langu, lakini kwa sababu tuko katika manufaa ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, najiegemeza hapa, tuko katika manufaa ya Nabii Muhammad kutuokoa sisi katika umma huu. Swala linalouliza, kuna swala linalotatiza watu wengi, lugha ya kuendeshea ibada ni ipi Mungu aliyoiweka katika hii dunia? Manake sasa hivi hotuba zimegeuka za Kiswahili, hotuba za Juma. Swala liko hapa, tutaomba maraji kwa sababu wanazuoni wako hapa na mashekhe wako watuweke sawa. Hotuba zimegeuka za Kiswahili siku hizi. Lugha ya kuendeshea ibada ni ipi iliyowekwa na Mungu? Ni Kihindi, Kibarabegi, kinini?
Swali da. Mngewatuliza kidogo, kuna jambo, watulizeni, watulizeni kidogo. Watu wa Mtume hao. Mashaallah, karibuni sana. Tusikilizane. Mashaallah. Vijana tupo kwenye jambo, tulieni. Najua mnapiga misele, tulieni, mtatuharibia jambo. Tulieni. Masheikh amejificha kwenye ujumbe wa kongamano, Mtume ni manufaa. Akauliza lugha ya ibada ni ipi? Kabla sijapeleka, nitaomba Sheikh Saidi Ali Hassan yeye ndo aanze kujibu hili. Lakini tusikilizane Waislamu. Ningeomba usiulize kwa kutega, kwa sababu ibada ziko nyingi. Ukisema lugha ya ibada ni ipi, si tutauliza ibada gani? Samahani kidogo, natoa mfano mgumu, sisemi mbaya. La ilaha illallah, mashallah. Hao wote hao vijana wa Sheikh Yusuf, hongera sana. Mpaka bodaboda wake anao. Mimi kule wakabaji nao. Sheikh Uthmani Khamisi anajua. Natoa mfano, kuna watu wanasema kustiri ya aura ndiyo sharti la ibada. Ibada gani? Tusikilizane. Unaweza kusema kustiri aura, kustiri mwili wako ni sharti katika sharti za ibada. Tutauliza ibada gani? Kwa sababu zipo ibada ili ziswihi usiwe na nguo. Si utani, kwa maneno ya Mtume Muhammad, wa fi budhi ahadikum, na sadaka ni ibada, si ibada? Hawamjaelewa bado hii hadithi ya Mtume, wa fi mtasema nini? Budhi ahadikum, sadaka ni ibada. Itaswihi na koti lako Sheikh Uthmani? Na sio kila ibada sharti udhu, kuna ibada zingine sharti udhu usiwepo. Mimi nadhani tumrahisishie Sheikh Saidi Ali Hassan kwa mujibu tulivyomsikiliza ndugu yetu katika imani, anataka kujua lugha ya khutba mbili za Ijumaa na Idi, sio ibada tu, kwa sababu unaweza ukafanya dhikri hata kwa Kiswahili, nayo ni ibada. Kwa hiyo khutba za Ijumaa Na khutba ya Idi lugha yake ni lugha gani? Tafadhal Sheikh Saidi Ali Hassan.
يقول الحق تبارك وتعالى: وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة. Mola Subhanahu wa Ta'ala yakhluq ma yasha, aumba anachokitaka, wa yakhtar ay ma yasha, na achagua anachokitaka. Al-lugha al-arabiyya ni chaguo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio utaona lugha nyingine zote za duniani zina mkopo kutoka katika lugha ya Kiarabu. Kiangalia lugha za Mijikenda, kiangalia lugha za makabila mengine, na Mswahili hawezi kuzungumza Kiarabu dakika tano bila kutia, kuzungumza Kiswahili dakika 5 bila kutia neno la Kiarabu. Na kama yuko mimi nitatoa 50,000. Tukupe dakika 5 uzungumze Kiswahili bila kutia neno la Kiarabu. Na hiyo Kiswahili tutakusamehe, sababu neno Swahili lenyewe la Kiarabu liko katika Qur'an, katika surati Taha. Tuseme mbali, lugha ya Kiarabu ni chaguo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametumilizwa khatimat risalat samawiyya al-Quran, ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuambia Qur'anan Arabiyan ghayra dhi iwaj. Kuhusu lugha ya khutba za Juma au khutba za Idi, kwanza hapo tutofautisha kwamba Juma ni wajibu na Idi ni sunna, pamoja na kwa wako wengine waliosema kinyume cha hivyo. Na sunna na faradhi za tofautiana katika mambo mengi. Waweza ukasali dhuha kwa kukaa, waweza ukasali witri kwa kukaa, lakini huwezi kusali dhuhuri kwa kukaa kama waweza kusimama. Salli qaima fa in lam tastati' fa qa'ida fa in lam tastati' fa ala jamb. Kwa hiyo tayari kwanza baina vitu viwili ambao ni khutba, ikiwa ni ya Juma au ikiwa ni ya Idi. Hii moja ni katika wajibati, hii moja ni katika sunan. Lakini ni kwamba Mtume alayhi salatu wassalam fi fatarat an-nubuwa kulliha, tangu yuko Maka, tuseme ile Juma ilianza Madina, Mtume alayhi salatu wassalam ilikuwa ana qabail mutafarriqa. Hata kama zile kabaili nyingine walikuwa ni wachache, lakini walikuwa si Waarabu. Mtume alayhi salatu wassalam khutba za Juma na khutba alhaja, kama tunavyojua kuna khutba ni za Juma, kuna zingine zinaitwa khutba alhaja au al-aridha. Mtume zote alizitoa kwa Kiarabu. Na kwa bahati baada ya kuondoka yeye, masahaba walioshika uongozi baada ya Mtume wakaftahi miji ya Kifursi, wakaftahi na Mafursi si Waarabu. Pia khutba za Juma zilikuwa hazitolewi kwa lugha ya Kifursi katika miji ya Wafursi. Miji imefutahiwa ni ya Kiislamu, zikawa khutba zenda kwa lugha ya Kiarabu, na walioko au wenye kuhutubiwa si Waarabu, ni Wafursi. Bali hapo ukiangalia utaona maajabu. Maimamu wa hadithi wote wale kibaru wakubwa, Al-Imamu al-Bukhari, ashabi sunani wale, Al-Imamu at-Tirmidhi, Al-Imamu Abu Daud, Al-Imamu an-Nasa'i, Al-Imamu Ibn Majah, hawa wote si Waarabu, wote si Waarabu. Al-Imamu al-Bukhari alikuwa ni Mfursi, Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira bin Bardizba bin Bardizba, ni Mfursi. Ashabi sunani wote ni Wafursi. Al-Imamu Muslim, wengine wasema kana Arabian, wengine wasema la kana Farisian. Kuna khilafu ukisoma tarikhi, lakini hawa wengine kuna khilafu kwamba al-Bukhari kana Farisian wa ashabi sunan wote walikuwa ni Mafursi. Kwa hiyo walipoamua kuingia katika Uislamu, kwanza waliipenda ile lugha ya Uislamu, lugha ya Qur'ani, wakaisoma na wakawa ndio watumishi wakubwa katika Uislamu, na ndio hata Ibn Khaldun katika mukaddima yake kitabu maarufu, kitabu kilichotangaa, asema walioueneza Uislamu au kutunga katika Uislamu min ghairi al-Arab ni wengi kuliko ambao kwamba ni katika Waarabu. Na hili litoshe kwa watu waliotaja kina Imam al-Bukhari, tutoshe kwamba tuna Sibawaihi, Sibawaihi si Mwarabu. Tutoshe kwamba katika akbarul aimma fil fiqh ni al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Abu Hanifa si Mwarabu. Sasa watu lugha walioipiga makamama baada ya kuwa ni Waislamu ilikuwa ni lugha ya Kiarabu, na wakahutubiwa katika miji yao hawajui Kiarabu mpaka wakajua Kiarabu. Leo hata tukisoma al-fiqh al-islami, labda kama kuna madhhabi kama Imam Abu Hanifa ameruhusu, amejitahidi. Lakini kwa nini tusijitahidi kuwasomesha wale nyuma yetu Kiarabu wakajua Kiarabu? Tubadilishe lugha kwa sababu kuna wengine hawajui Kiarabu. Kwa nini wasijue Kiarabu? Hivi karibuni nilikuwa nina muhadhara niliofanya kitambo kwa unwan kulluna sunniyun wa kulluna bid'iyun. Sote ni watu wa sunna na sote ni watu wa bid'a. Huo ni muhadhara, pengine kwenye mitandao utaupata. Hakuna watu maalumu ndio watu wa sunna, hakuna watu maalumu ndio wa bid'a. Kulluna sunniyun wa kulluna bid'iyun. Katika nilolitaja la wale watu wanao kwamba jiita ni wa sunna lakini kuna bid'a wanazo, nilisema mbona hutuba za Juma husomwa Kiswahili? Wakati wa Mtume halikutokea. Wakati wa futuhat islamia katika miji ya Kifursi na mingine hakukutokea hutuba. Jamani, hawa tulionao ni mafursi, wacha tuzungumze kwa lugha zao. Mfursi anaojua asimame atoe hutuba Juma, ilikuwa ni ya Kiarabu. Basi kuna mmoja alinifanyia radi katika mitandao, kama mnavyojua siku hizi, Masha Allah, asema lakini Sheikh Ibn Baz amekubali. Ibn Baz amekubali vipi sasa? Mbona kwa Ibn Baz? Abu Baz amekataa. Ikiwa Ibn Baz amekubali, Abu Baz amekataa. Sasa ikiwa Ibn Baz amekubali, kumbe kuna na maimamu saa nyingine mwatutajia, mbona sisi tukiwatajia maimamu wetu hamkubali? Sasa hoja aliyoitoa ni kwamba lakini Ibn Baz amekubali. Ibn Baz wa juzi na jana. Kwa hiyo bana, lugha ya khutba ni lugha ya Kiarabu, ni lugha ya dini. Katika tulipozungumza kulluna sunniyun wa kulluna bid'iyun, utaona maajabu. Wao saa nyingine hupinga bid'a, wao huzua bid'a tena fi sulbi dini, ndani ya dini. La maajabu ni hilo, ndani ya dini. Hutuba ya Juma, Juma ni ibada, kwa nini iwe ni Kiswahili? Si bid'a? Tauhid wamegawanya, kwa nini unavigawanya na nyuma hakuna? Si bid'a? Sasa wao hupinga bid'a, lakini saa nyingine wakazua wao tena ndani katikati ya dini. Kwa hiyo hutuba ya Juma, kama kuna maimamu kama Imamu Abu Hanifa wamekubali kwa lugha sio kwa Kiarabu, lakini kwa nini tufate jitihadi ya Abu Hanifa tusifate Mtume na masahaba tena waliofutahi miji si ya Waarabu, miji ya Kifurusi, zikawa hutuba za Juma na hutuba zaidi zatolewa kwa lugha gani? Lugha ya Kiarabu. Lughatul ajdadi hadhi rafa'a Allahu liwaha hiya majla al-fakhri fahanu inda dhikraha aljibaha wa a'idu ya baniha nahlatan tuhyi rajaha la talumni fi hawaha ana la ahwa siwaha. Nafikiri labda nime message imefika kiasi fulani. Shukran. Mashekhe, kama kuna ziada tuongeze.
Naam, wasiwasi wangu kaongea kishehe zaidi. Wasiwasi wangu kaongea kishehe zaidi. Je, sisi wengine kalla dhalla tutakuwa tumeelewa? Wasiwasi wangu huo. Nataka nikupe rafiki yangu Sheikh Samiri Siddiq, usione na kutesa rafiki, wewe si rafiki yangu na kuweza. Sasa usibane meno rafiki yangu, wewe kubali tu, rafiki amkatalii rafiki yake. Lakini hasil ya Sheikh Saidi Ali Hassan anasema khutba lugha yake ni ya Kiarabu, isipokuwa istithna hiyo Wako baadhi ya wana wa vioni akiwemo Imamu Nu'man ibn Thabit maarufu Imamu Abu Hanifa amejuzisha, na wengineo wakitumia hoja yao wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumi. Na watu wa sheria wanajua kanuni, la yunkaru almukhtalafu fihi wa innama yunkaru almujmau alayhi. Sheikh Samiri Siddiq, tia nyama dakika 3.5 ili nigure mada tamu hiyo. Yani nikisema ni basi kila mahala tutakuwa hatuendi, tutabaki kwenye khutba. Na kuomba kwenye hili.
Mimi bana, kwanza nikieleza mimi ninavyo soma hotuba ya Kiswahili mimi inanitia kigegezi kiujumla. Sababu ya hayo yasema shekhe hapa, tunafuata salaf, si ndio? Na salaf ndio sahaba, na wamekwenda kwa wafusi na kila upande, lakini hakuna leo hutubu kifusi wala kilugha gani. Sasa imetokea kwamba misikiti mingi siku hizi ni Kiswahili, inabidi tukaenda kama kule Dar es Salaam, tukija twaswali tu, hakuna msikiti mwingine wa kuswali wa Kiarabu, labda uende Shadhili, bidi uswali hivyo hivyo tu. Kwa upande wangu mimi binafsi inanitia kigegezi ile hotuba ya Kiswahili. Kwa sababu gani? Tukiangalia hasa msingi hasa ule msingi kwamba si salafu tufuatao, si ndio hawa kina Saidina Umar waliowatuma kina Saidina Abi Ubaida kwenda huko, kina Saad bin Abi Waqqas kwenda Iraq na kwingine. Je, walihutubu Kifursi? Walihutubu Kirumi? Haikutokea eh? Kwa hicho ndio kinachonitia kigezi. Lakini haya masala kwa wakati tulionao, ukitaka upingwe sana, wewe sema kwamba hutuba ya Kiarabu ndio sunna, utapingwa kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu watu hawafahamu Kiarabu. Lakini point ni ile alosema Sheikh Saidi kwamba si tuwasomeshe basi hawa wasiojua Kiarabu. Hawa wasiojua Kiarabu si wasome Kiarabu wakijue, ili wasikie hutuba za Kiarabu. Hawa jamaa wachukua huko, kutachafuka kwenye mitandao huko, lakini pote ile mbali wao si ndio wajifunze eh? Wajifunze Kiarabu. Itakuja fikia wakati sasa watu waambiwe kwamba hii swala hii pia tashahudi somo Kiswahili, kwa sababu unachoambiwa na unachosema kipi atakiwa ukifahamu unachokisema, sio? Kwa itakujaambiwa basi asijua Kiarabu aseme taadhima zote ni za Mwenyezi Mungu, amani shuke juu yako, Bwana wetu ni zako sifa njema, kutakata na mayu, tutakujaambia na hivyo. Lakini basi shekhe hapa sasa, basi wale wasiofahamu Kiarabu wangetafsiriwa basi kwanza saa 5 asimame mtu atoe Kiswahili ili wafahamu hao wasiojua Kiarabu. Lakini yote kwa yote, masala kama alivyosema shekhe ni khilafia, na hata katika madhhabi yetu pia wapo waliosema kwamba inafaa kuhutubu kwa kisichokuwa Kiarabu, ila arkani zile nguzo zile ziwe za Kiarabu. Wapo waliosema hivyo katika madhhabi yetu, lakini kwa tukiangalia katika hizi kauli, pamoja kama unaweza ukasikia kwamba mu'tamadi labda ni kauli hii kutokana na fatawa zilizotolewa na nini, lakini tukirudi kwenye asli, hawa khutaba hawa kina Abu Ubaida hawa walioishi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakafahamu vizuri sunna, kwa nini wasihutubu Kifursi na Kirumi? Wassalamu alaikum Warahmatullahi wabarakatuh.
Na sitamani kuyatwawilisha masala haya. Hawa mashekhe waliokaa hapo sasa vichwa vinafukuta elimu, wanatamani walidadavue.